Kwa jina naitwa ndugu Stefano Warioba, ni diwani wa kata ya Somangila kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Kigamboni, lakini pia ni naibu meya kwenye hii halmashauri. Kikubwa leo tumetembelewa na taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania kwa maana ya TARI ambao wako Mikocheni. Hii ni mara ya pili kutufika kwenye kituo chetu cha utafiti kwa hapa Geza Ulole, yani kwa maana ya shamba darasa, ambao wakulima wetu mbalimbali wa mboga mboga ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kupewa mafunzo kwa ajili ya uboreshaji wa kilimo cha mboga mboga. Lengo kuu ni kuboresha afya na kipato kwenye familia zetu. Wamekuja na mbegu mbalimbali hasa za nyanya chungu, mnavu pamoja na mchicha. Kuna aina mbalimbali ambazo wametuletea, kwa mfano kuna mchicha lishe, lakini kuna mchicha mboga mboga. Mchicha lishe ni ule unaotoa mbegu ambazo zinazotumika kutengeneza unga, ambazo ni lishe nzuri sana hasa kwa wanaotumia kwenye uji. Na maboresho haya yamekuja hususan kabisa kwa ajili ya kuboresha maeneo ya wakulima, wakulima wetu waanze kuwa advanced, waweze kupata mikopo kwenye halmashauri zetu, walime kilimo cha kisasa zaidi kabisa, lakini pia waweze kusambaza katika maeneo mbalimbali kama mahoteli, kwenye familia mbalimbali. Hiyo ni pamoja na kupeleka kwenye outdoors au indoors katika maeneo mbalimbali. Lakini leo tuko hapa kwenye shamba darasa, wakulima wetu moja kwa moja wanaelekezwa moja kwa moja wakiwa shambani jinsi ya kutumia upandaji wa mbegu, ya kuandaa eneo lenyewe la shamba, kuandaa vitaru, lakini pia upandaji, lakini pia kwa jinsi ya kuweka mbolea, lakini pia kwa jinsi ya kutumia dawa ambazo hazina kemikali ambazo zinaweza zikaleta athari kwenye afya zetu. Hii ni mwendelezo tu wa ulimaji wa kilimo cha mboga mboga. Tutaendelea kuelekeza wananchi wetu waweze kuongeza kipato zaidi, lakini pia waweze kupata elimu zaidi kupitia TARI, yani watafiti wetu wa kilimo Tanzania.
Anaitwa Priscilla Mhina, ni mkuu wa idara ya kilimo manispaa ya Kigamboni. Niwashukuru sana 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 kwa uwepo wenu, kwanza wakulima, wataalamu wetu kutoka kituo cha utafiti Mikocheni, na pia mheshimiwa mgeni rasmi naibu meya ambaye pia ni diwani wa kata hii ya Somangila. Tunakushukuru sana mheshimiwa kwa kufika kwako. Tunashukuru pia kwa nasaha zako kwa wakulima. Tunaomba pia upeleke ujumbe huu kwa wananchi wa Somangila ambao ndio wako karibu sana na kituo hiki kwa ajili ya kufuatilia mafunzo katika kituo hiki. Hapa nikisema wakulima wanyooshe mikono waliotoka kata ya Somangila, naogopa kuwaaibisha kwa sababu wao wanatembea tu kwa mguu, lakini ni wachache mno. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa utupelekee ujumbe huu kwenye kata na kwenye watendaji wa mitaa na wenye viti wa serikali za mitaa, wafahamu kwamba hiki kituo kipo kwao, wao ndio wawe mfano, kwa sababu mafunzo mengi yanapita hapa na ni kwa ajili yao, ni kwa ajili ya kubadilisha mtazamo wao kuhusu kilimo. Wamekosa fursa nzuri na kubwa sana ambayo tumekuwa nayo leo, ambapo tumekuwa na wataalamu kutoka kituo cha utafiti. Sisi tupo ni wataalamu wa kilimo upande wa ugani, ambao sisi sasa ndio tuko karibu zaidi na wakulima. Lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea vya utafiti ambavyo vinatakiwa viwafikie wakulima. Kupitia sisi tunawapata watafiti wetu kutoka kwenye vituo vya utafiti ambao wanakuja sasa kutuonyesha ni nini kipya kinachoendelea huko duniani. Kwa hiyo vitu vipya kama hivi mtavipata wapi wakulima kama sio kuja kwenye vituo kama hivi na kupata hizi elimu? Niombe sana mwahamasishe wenzenu, nyie ndio muwe mabalozi kwa wakulima wenzenu kule. Mara, sisi upande wa ugani huwa tunasema wakulima mara nyingi wakisikia kutoka kwa wakulima wenzao ama wakaona ndio wanaamini kwa karibu zaidi kuliko akisikia kwetu wanaona hawa si wanakaa tu ofisini, hawa vitu vyao tu vya kwenye vitabu vitabu huko, lakini hamna kitu, hawalimi hao. Lakini akiona mkulima mwenzake amelima na amepata mafanikio fulani, Basi ni rahisi sana kuiga kutoka kwake. Na kuna yule mkulima mwingine ambaye hawezi kufanya kitu mpaka aone matokeo kutoka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nyie basi muwe mabalozi, mkatekeleze kule na mkubali wenzenu wajifunze kutoka kwenu, ili basi tuweze kuendeleza. Unajua, ukifundisha watu kwa wingi, basi unakuwa umeshasambaza elimu hiyo kwa eneo kubwa sana. Kwa hiyo tunawaomba omba sana sana sana. Na hii
Majina yangu naitwa Dr. Mganga Kitiru, natokea TARI Mikocheni, na hapa tuko Kigamboni Geza Ulole kwa lengo moja tu, kwamba tunakuja kufanya siku ya wakulima, Field Day. Kwa leo tulikuwa tunatathmini mradi wa Fresh kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga, na sisi tumekuja hapa, tuliweka jaribio letu hapa kwa ajili ya kama shamba darasa kwa wakulima, na leo wakulima wamepita, wametathmini, wameangalia na wametoa mawazo yao ili tukayafanyie kazi kuboresha zile mbegu ambazo sisi tulizileta kama teknolojia kwao. Na lengo letu ni kuongeza tija katika uzalishaji na kuongeza kipato kwa mkulima, hasa wale wakulima wa minazi, kwa sababu zao la minazi linapolimwa linachukua muda mrefu. Kwa hiyo tunaleta teknolojia zingine ili zichanganywe kwenye minazi, ili mkulima anapolima minazi kabla hajavuna apate tija ya kupata kipato kingine wakati anatunzia hiyo minazi yake.
Labda mwitikio wa wananchi au wakulima wa Kigamboni upoje kwa siku ya leo?
Wakulima wa Kigamboni wameitikia vizuri, ndio maana wamekuja. Kwa hiyo tumeona wameuliza maswali ya msingi na wamejifunza vizuri na yamejibiwa maswali yao. Kwa hiyo tunategemea siku nyingine wataongeza tija au wataongezeka zaidi ya hawa waliokuja. Na sisi tunaamini teknolojia hii itawafikia wakulima wengine ambako hawakuja hapa. Na lengo letu la kukusanya hawa wakulima kwenye siku yao ili waweze kuipeleka hiyo teknolojia tuliyoitengeneza iwafikie wakulima wengine ambao hawakupata nafasi ya kuja.
Labda kwa kumalizia, mafunzo haya ambayo mnayatoa leo kwa wakulima yana gharama yoyote kwa mkulima?
Haya mafunzo hayana gharama yoyote kwa mkulima. Wakulima wanakuja wanajifunza kwa sababu hii ni siku yao, na hayo majaribio tuliyoweka kwa ajili ya wao wenyewe yamehudumiwa na wakulima wenyewe, vikundi vya wakulima. Kwa hiyo wamekuja kutathmini kazi yao walioifanya tangu mwanzo mpaka leo tumefikia siku ya leo ya kuja kutathmini. Kwa hiyo hakuna gharama yoyote ambayo mkulima.
Naitwa Luku Benjamin Mwambungu, natokea Mkamba Mwasonga, Kigamboni. Kwa kweli nimefurahi sana na hili zoezi la kuelimishwa na hao wataalamu wetu, kutokana na jinsi wao walivyotuwezesha, wametuita, tumeangalia jinsi mashamba darasa lilivyo, jinsi bustani zinavyotengenezwa na kuandaliwa vizuri na kwa weledi kitaalamu, kuliko na vile ambavyo tumezoea kutengeneza kule tulikotoka kwenye mashamba yetu. Na kwa kweli mimi binafsi nimefurahi sana kwa sababu kwanza nimefunguliwa ufahamu. Kule nilikotoka tunamwaga tu michicha bila kujua kumbe mchicha unaweza kuweka kitalu ukapandikiza kwa hatua kama walivyotuelekeza. Alafu katika kasehemu kadogo tu unaweza ukavuna mara mbili mara tatu kwa faida kwa ajili ya kuuza, kuliko vile ambavyo tunamwaga, ukifika wakati wa kuvuna unang'oa, unaanza kuandaa upya. Kwa hilo kwa kweli limetusaidia sana.
Elimu ambayo mmepewa leo ina yaani gharama yake ipoje?
Elimu tuliopewa leo tumepewa gharama bure kabisa.
Unawashauri nini wakulima ambao hawataki kuja kujifunza fursa kama hizi ambazo
Yaani kwanza ninawashauri kwa kuwaona kwanza ni wazembe. Tunapoitwa itika ukaone, ndipo uanze kusema chochote, usiende kama mazoea. Wale wakulima wenzetu ambao wanapoitwa hawaji, na washauri kwamba waamke, huko kuna faida na kuna kuelewa, tusifanye kitu kwa mazoea. Kila siku mambo yanabadilika. Kama tulipokuja leo tumepata faida kubwa sana.
Asante.